Rais anawapenda sana vijana wa Tanzania, anawapenda sana vijana wa Ngorongoro. Ndio maana akaleta fursa nyingi za vijana, ikiwemo fursa ya 10% ambapo vijana tunapata 4%, lakini ikiwemo fursa ya tenda ambayo ameelekeza taasisi nunuzi zote kutenga bajeti ya 30%, na katika hiyo 30% vijana tunapata 10%. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Rais hajaishia hapo tu. Kwa mapenzi yake aliyonayo kwa vijana wa Kitanzania, vijana wa Ngorongoro, akaanzisha Wizara ya Vijana na akampa Mheshimiwa Waziri Daktari Joel Nanauka. Hiyo wizara ina matunda makubwa sana kwa vijana. Hiyo wizara inakwenda kuwainua vijana kiuchumi, na tayari wengine wamekwisha inuka kiuchumi. Mheshimiwa Rais baada ya kuanzisha ile Wizara ya Vijana akapeleka fedha pale zaidi ya bilioni 200. Zile fedha zimekwenda kwenye sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya uvuvi, kilimo na biashara. Lakini pale wizarani fedha hizi zipo zaidi ya bilioni 4 ambazo vijana wanakopeshwa. Kwa hiyo ni fursa nyingine ambayo vijana wanaweza kupata hizi fedha kupitia Wizara ya Vijana. Lakini wanapateje hizi fedha? Lazima vijana hawa wawe rasmi, wajiunge kwenye vikundi. Ndio maana Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Vijana wakaelekeza ziundwe platform za vijana kila halmashauri, na Mwenge Huru upite kuzindua platform. Ndio maana leo tuko hapa Ngorongoro kuja kuzindua platform hii ya vijana. Hivyo ni kuombe sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ngorongoro, kabla sijaizindua hii platform, ni kuombe wewe uwe mlezi wa platform hii, uweze kukutana na vijana mara kwa mara, hata mara mbili kwa mwezi, mara tatu kwa mwezi, ili hizi fursa ambazo nimezieleza hapa ambazo zipo kwa vijana, vijana wote wa Ngorongoro waweze kuzielewa vizuri, waweze kuzipata, kwa sababu ni fursa za vijana wote wa Tanzania wakiwemo vijana wa Ngorongoro.
Hakika ni kweli, kwanza inatuunganisha sisi kama vijana kuwa kwa pamoja, lakini pia kumfikia kijana aliyoko mazingira ya chini na kwenda kwa pamoja kuunga vikundi vya aina mbalimbali ili kuweza kufikia mikopo ambayo inatolewa na halmashauri 10% ambayo tunaipata 4% sisi kama vijana. Kwa hiyo kwa platform hii tunaishukuru kabisa kwa sababu inatuunganisha sisi vijana kwa pamoja.
Naitwa Hamisa Mohamed Moro, katibu wa Vijana Platform vijana wilaya ya Ngorongoro. Mbalimbali kuhusiana na masuala ya uzalendo, masuala ya uraia na masuala ya matumizi mazuri ya mitandao. Vijana tumeaswa tuache kuchukua taarifa kwenye mitandao na kuzisambaza pasipo kuzifanyia uhakiki. Pia tutumie mitandao kama sehemu ya kujifunza na sio sehemu ya kupotosha, na pia kama sehemu ya burudani. Kwenye mitandao tunaweza tujifunza vitu vingi, ikiwepo biashara, ujasiriamali na vitu vingi sana.